Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Dimpoz pamoja na Shilole. Dimpoz bana ameamua kumtania Shilole baada ya kukutana kwenye event moja, na akawa anamshangaa Shilole, anamwambia kwamba vipi Shilole, umealikwa? Umealikwa tena hapa au umejiletaleta tu kama ulivyokuja kwa Alikiba? Umealikwa? Usije tena ukafukuzwa ukaibishwa tena mtandaoni kwamba unakuwa unamendea shughuli za watu. Unajua zile utani hapa na pale nini. Sasa Shilole akawa anajitetea kwamba nimealikwa, nimepigiwa simu, nimeitwa kabisa mimi, nimeambiwa njoo, ndio maana niko hapa. Ommy Dimpoz akawa anamwambia kwamba mbona unageuka kama vile kwa wasiwasi hivi, yani kama vile hauna mwaliko. Hebu tumsikize kwanza hapo Shilole afu akiwa anaongea na Ommy Dimpoz, afu tuone watu walikuwa wanasema nini baada ya kuposti hiyo video.
Sikiliza kwanza, nimeona umeagiza chakula, umealikwa.
Nimeleta chakula, sio nimeagiza, ni mimi ndo nahudumia chakula hapa.
Sawa, lakini umealikwa?
Inategemea, nimealikwa.
Mbona unaangalia pembeni?
Nimealikwa, nasema tena.
Kama tutakuangalia video, unaona kabisa hapo utani hapa na pale, mtu na dada yake wanataniana. Juma Lokole akaja akachukua video akasema kwamba ka aisee, haya mambo ni hatari sana, mimi siyawezi. Anasema kwamba ila jishishi ni zuri jamani. Ila jishishi ndo nini jamani? Lishishi au jishishi? Ila shishi ni mzuri jamani. Kama Shilole anafanana na mademu aleva wakufu. Sije ndo nani hao? Shilole anafanana na mademu Laveli wakufu. Basi kwamba mimi pia nimeona hilo. Sema haswa wamefanana kabisa. Anasema kwamba Shishi ana kasura kazuri jamani mwanamke. Sema tu mwili wake ndo kawachaniza. Ila Shishi ana kasura kazuri. Tena kasura ya kaupole. Anasema kwamba sana na macho yake pia ni mazuri. Yaani huyu mwanamke ni mzuri sana. Anasema kabisa. She is very pretty. Anasema kwamba sana mashallah. Kako vizuri kashishi jamani, kasura kazuri jamani. Kweli kabisa ni beautiful Shishi. Yaani Shishi ni mzuri jamani. Leo ndo mmemwona ni mzuri, siku zingine kwa mnamchukulia poa. Kwa hiyo leo ndo mmemkubali kwamba Shishi ni mzuri sana zaidi ya maelezo. Mbona mimi naona tu kawaida jamani, au kuna kitu gani mmeona nyie hadi mnamsifia hivyo jamani? Nasema kama Shishi ni mzuri jamani. Shishi ni mzuri. Kila mtu Shishi ni mzuri, Shishi ni mzuri, Shishi ni mzuri. Basi na mimi nitakuja nipost picha zangu, mnione uzuri wangu nilionao. Huenda naweza kupata na mimi kamdada. Alafu unasema Shishi ni mzuri ni wanawake. Ukiona mwanamke amekukubali, mwanamke mwenzie amekubali mwanamke mwenzie, mwanamke kamkubali mwanamke mwenzie, basi ujue kweli wewe ni mzuri. Lakini ukisifiwa na wanaume, wewe ni mali safi nini, usijisifu kivile. Mwanamke, kwa sababu wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke na wanawake hawapendani. Mwanamke mwenzie amsifia kwamba ni mzuri ni nini, huko ni mzuri, una mwili mzuri na hawezi. Kwa sababu anakusifia anahisi utavimba, utaanza kumlingishia, utaanza kufanya nini. Kwa hiyo ni bora kaushe asikusifie kuliko kwanza kujitoa aanze kusifia wewe ni mzuri imeende karudi. Hapana, hawezi hizo mambo. Unasema kwamba da, ise kweli bana Shishi ananichekeshaga. Guys, ni follow basi na mimi. Sasa kama Shishi ananifurahisha mimi jamani. Sasa kama Shishi nampenda sio poa. Siku hizi umebaki kuweka ma emoji tu, ukiogopa bwana Insta Juma Lokole. Naona sasa hivi hauweki kutukana caption mbaya mbaya, hauweki. Kuna wengine wanasema tu say something nice, kuna wengine wanasema ya hii imekuwa hivyo, mnasemaje nyie? Yaani siku hizi Instagram ukiandika umbea umbea mara tatu mara nne, kuna watu siku hizi wanafanyana tu kama figisu tu fitina. Unaweza kalipoti hata watu watatu watano. Unajua kwamba hapo account ya mshikaji hapo hivi siku hizi ameshatoboa matangazo kama yote. Anapata pesa kupitia matangazo. Kwa hiyo anaamua kukuripoti hata kama una washikaji ambao wana beef na wewe, wanaungana tu hata watatu, wanne, watano wanaripoti, alafu mwisho wa siku wewe account yako inaondolewa. Kwa hiyo siku hizi jamani hamna la tena kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Instagram hataki mambo ya kipuuzi, kutukanana, kudhalilishana, kufanya nini nini. Kwa hiyo asivyo ndio maana hata matusi ya kumtukana Mondi, mara nini, mara nani, imeende karudi, unamuita mwenzako domo, mara asivi, hizo mambo hazipo kabisa. Ni Instagram imeshapoa. Naona Watanzania watakuwa na nidhamu na kumtukana mara Harmonize tumbo kubwa si mara nini, imeenda kuisha kabisa sasa hivi. This time naamini mtaheshimiana. Kwa sababu mlikuwa mnaonywa na serikali ya Tanzania, jamani, kutukana mwenzako ni kosa kisheria. Hamkusikia? Sasa bwana Insta kaingilia kati, anaamua kufanyia kazi yeye mwenyewe. Sasa kwamba du amealikwa kweli. Sasa kama sikupingi Shishi, mtu mbadi na kupenda wewe mwanamke jiamini, mwanamke anayejiamini, jasiri, asiogopa chochote.
Wanasema kwamba ukihitaji majiko ya gesi mcheki Ebi. Okay. Wanasema kwamba kiboko ya Snura Mush mashavu sasa jamani. Wanasema kwamba Mbeya jiji dalali hapa, follow me uweze kunipata na kujipatia kiwanja matangazo. Mzamiaji kwenye shughuli za watu umealikwa Shishi. Usije ukaibishwa baadaye tena, wanasema kwamba ulienda tu bila kualikwa, kama alikuwa hivyo semage kwamba kwa mfano kama Shishi, kama Shilole mimi sikumwalika na Shilole akamind sana akaja juu, sio unajua? Yaani ndo Alikiba alikuwa na maisha ya kumwalika lakini alialikwa na watu wengine. Yaani akumcheki straight, ndio hivyo mambo ilikuwa ni mambo kipindiko yalitaradadi. Mwisho wa siku yameisha bana, yameshakaa sawa sasa hivi nini naona kila mtu full full bata batani. Unasema kwamba Shishi ana wasiwasi asije kuambiwa na Jux sijakualika, kwa sababu alikuwa kwa Jux vitu kama vile. Unasema kwamba ni kama nimetaka sikia kuwa inategemea Shishi. Ni kama nimetaka sikia kuwa inategemea Shishi. Sijui ndo nini na ni kama kuwa nataka inategemea Shishi. Sijui na maana gani. Wanasema kwamba ila Shishi ubabe sasa jamani, ka huyu mwanamke anaonekana ni mbabe kabisa live live. Yaani hapindishi macho. Inaonekana ni mbabe live live. Wanasema kwamba shobo tu jamani. Wanasema kwamba nguvu ya kumchukia Shishi unatoa wapi jamani? Mwanamke mcheshi, jasiri. Wanasema kwamba na wasiwasi na Shishi jamani, kavamia na kavamia tena. Huyu mwanamke kavamia, kavamia tena. Wanasema kwamba shobo tu mdundo. Wanasema kwamba mbona unaangalia pembeni Shishi au hujaalikwa? Wanasema kwamba isije kuwa kavamia tatizo, huwa anaalikwa yeye, anaenda na familia yake. Itakuja kuwa hajaalikwa kweli. Wanasema kwamba aka kadada kana sura jamani, sema shape ndo mtihani. Ana sura nzuri sana kiukweli. Wanasema kwamba yani ukisikia baby face jamani, Shishi wewe ni baby face, yani ulivyocheka tu hivyo, ningekuwa mimi ningecheka hivyo, Ommy Dimpoz angekoma, kwani kanihoji, kwa nini kanihoji? Angejua ningegeuka kuwa zombi. Lakini Shishi wewe ni kazuri jamani, Shishi ni mzuri hadi sio poa. Unasema kwamba Wanyamwezi vicheko vyetu jamani tunajuana wenyewe. Wanyamwezi vicheko vyetu jamani tunajuana wenyewe. Shishi ni mzuri wewe jamani. Jamani hizo ni filter jamani, msije mkaanza kumsifia bure wakati hana uzuri wote jamani, wa kawaida sana. Mimi nasema ni mrembo tu wa kawaida tu. Anazidiwa na mtoto wangu kwa uzuri. Anasema kwamba mali safi kabisa. Huyu Shilole ni mali ya kwenda. Anasema kwamba yani ukisikia baby face ndo huyu. Sasa Wanyamwezi jamani, na vicheko vyetu tunajuana wenyewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Weka mtandao wa lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.